Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mwenyezi Mungu aweze kuifanikisha mipango yako wiki hii mpya kabisa, haswa leo tarehe 15, siku ni ya Jumatatu, Januari mwaka 2024. Mwenyezi Mungu aweze kukupea afya njema pamoja na aweze kufanikisha mipango yako ambayo imeweza kuipanga. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, naibu rais Rigathi GACHAGUA ameweza kujipata pabaya baada ya kuweza kutishia kumng'oa Jaji Esther Maina kutoka mamlakani, jaji ambaye anatoka upande wa Mlima Kenya. Rigathi GACHAGUA alikuwa akirejelea kwamba Jaji Esther Maina aliweza kufunga akaunti zake ambazo zilikuwa na shilingi milioni 202 baada ya jaji yule kuweza kusema kwamba Rigathi GACHAGUA alishindwa kueleza peupe jinsi ambavyo aliweza kupata hela zile. Do you remember kipindi ambapo Rigathi GACHAGUA aliweza kukamatwa, akaunti zikafungwa, ikasemekana kwamba pesa zile alikuwa amezipata kwa njia ya ufisadi? Hapo nyuma, wacha nikurejeshe kidogo, mwaka 2022 kesi ya Rigathi GACHAGUA ilikuwa inasikilizwa mahakamani na Jaji Esther Maina akapata Rigathi GACHAGUA na makosa ya kutoeleza jinsi ambavyo aliweza kupata zile pesa. Inasemekana kwamba kuna kampuni ya Rigathi GACHAGUA ambayo ilikuwa imepewa zabuni na serikali kusambaza bidhaa fulani kuelekea kwa serikali, na nielewa. Lakini sasa serikali ikamdipostia pesa, na nielewa. Baada ya kumdipostia pesa, Rigathi GACHAGUA hakusambaza zile bidhaa. Sasa serikali ikatua zile pesa na vile vile ikafunga akaunti zake tatu. Sasa hichi kitu ndicho kinafanya Rigathi GACHAGUA kuweza kusema kwamba anataka kuhakikisha kwamba Jaji Esther Maina ameweza kuondolewa mamlakani kabisa na afunguliwe mashtaka, afungwe. Na nielewa. Lakini unaelewa kwamba hii serikali nimekuambia ni serikali fisadi. Baada ya Rigathi GACHAGUA kuweza kuingia mamlakani kama deputy president, ile kesi ambayo ilikuwa inamuandama ikatupiliwa nje. Zile pesa ambazo serikali ilikuwa imetoa kutoka kwa akaunti yake serikali ama kwa akaunti zake, serikali ikamrejeshea, kwa sababu sasa hivi serikali ni yao, ikamrejeshea milioni zake 202, pesa ambazo zilikuwa zimepata ama zimeweza kupatwa kwa njia ya ufisadi. Sasa kitendo hichi cha Rigathi GACHAGUA kuweza kusema kwamba atawasilisha kesi mahakamani ili kuweza kuhakikisha kwamba Jaji Esther Maina ataondolewa mamlakani kimeweza kuprovoke, kimeweza kukasirisha majaji hapa nchini, kimeweza kukasirisha mawakili hapa nchini, ambapo wameweza kumshambulia Rigathi GACHAGUA. Kabla hatujaweza kuingia kile ambacho hawa majaji pamoja na mawakili wameweza kukisema kuhusiana na kitendo cha Rigathi GACHAGUA sasa kusema kwamba anataka Jaji Esther Maina aweze kuondolewa mamlakani kwa kuweza kudeclare mali yake kwamba aliweza kuyapata kwa njia ya corruption. Wacha tuangazie kile ambacho Rigathi GACHAGUA aliweza kukisema kipindi ambapo alikuwa kanisani upande wa Elgeyo Marakwet siku ya Jumapili tarehe 14 Januari. Riggy G kipindi ambapo aliweza kupewa nafasi alisema hivi: "On Thursday this coming week, I will personally present a petition before CJ Koome against Justice Esther Maina for the removal from the judiciary for misconduct and corruption. She declared my hard-earned wealth the proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard." Huyo ni Rigathi GACHAGUA aliweza kusema hivyo kwamba anataka kuhakikisha kwamba ameweza kufikisha kesi mahakamani ili aweze kuhakikisha kwamba yule mtu anaondolewa mamlakani, yule jaji ambaye aliweza kudeclare mali yake kwamba aliweza kuyapata kwa njia ambayo ilikuwa ni ya fisadi. Wakenya wakaweza kumshambulia. Mkenya kama huyu mwenye anaitwa Vincent Ombasa akaweza kumwambia kwamba this is personal mkuu, you are on a revenge mission. Yani baada ya majaji kuweza kutekeleza kazi yao jinsi ambavyo ilikuwa inafaa, sasa hivi Riggy G inaonekana kwamba ameamua kulipisha kisasi ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kudeclare ama kutangaza mali yale kwamba aliweza kuyapata kwa njia ambayo haifai wataweza kuondolewa kwenye mamlaka ambao wanashikilia kule wapi, mahakamani. Haya yanakuja baada ya William Ruto, viongozi wa Kenya Kwanza karibu wote kuamka na kushambulia tume ya mahakama eti kwamba tume ile ya mahakama ni corrupt, wameoza kwa sababu wanakataa baadhi ya miradi ya serikali ya Kenya Kwanza. Na nielewa mtazamaji wangu, miradi kama vile housing levy iliweza kutupiliwa mbali na mahakama. Sasa viongozi wa Kenya Kwanza wote wameweza kupata nafasi ya kuweza kushambulia tume ya mahakama. Lakini kipindi ambapo tume ya mahakama imeweza kutoa uamuzi ambao una favor William Ruto, wanasifu ile mahakama. Lakini sasa hivi wanasema kwamba imeoza. Sasa kama hii mahakama, mtazamaji wangu, imeweza kuoza, mbona sasa hivi Riggy G ameweza kuamka anasema eti kwamba on Thursday this week atawasilisha kesi mahakamani ya kutaka Jaji Esther Maina aweze kuondolewa mamlakani. Kama hawana imani kabisa na mahakama, mbona basi wanawasilisha kesi pale? Mbona Riggy G anataka kuwasilisha kesi pale jinsi ambavyo umeweza kumsikia akisema? Tusemezane tu kweli, maneno haya ya Riggy G yameweza kuprovoke majaji pamoja na mawakili hapa nchini kuweza kujitokeza na kuzungumza kwa sauti moja. Mawakili hao wakiongozwa naye Eric Theuri wakiwa kwenye mazungumzo hapa nchini wameweza kumshambulia Riggy G kwa matamshi aliyoweza kuyatoa kwamba atahakikisha kwamba Esther Maina ameweza kuondolewa mamlakani. Law Society of Kenya LSK President Eric Theuri has dared Deputy President Rigathi Gachagua to table any evidence linking judiciary officers to corruption instead of making public pronouncements. Eric Theuri ameweza kumwambia vizuri, wewe ni naibu rais, wewe ni serikali na unajua njia ambazo zinafuatwa. Sio, hakuna haja ya kupiga kelele mbele ya Wakenya. Fanya hivi, wewe leta ushahidi mahakamani uweze kuangaliwa, na ikipatikana kwamba Jaji Esther Maina ni corrupt, aliweza kuhongwa ili kuweza kuhakikisha kwamba anafunga akaunti zako tatu ambazo zilikuwa na milioni 202, bila shaka ataondolewa mamlakani katika mahakama ya High Court Nairobi. This follows Gachagua's declaration on Sunday that he will on Thursday file a petition seeking the removal of Justice Maina from office. Gachagua argued that Justice Maina unceremoniously declared his fortune proceeds of crime, a move he says was meant to taint his image. Anasema eti kwamba wakati ule jaji Esther Maina aliweza kudeclare kwamba Rigathi Gachagua alikuwa na pesa ambazo aliweza kuzipata kwa njia ya utata. Gachagua anasema eti kwamba ile ilikuwa ni njia ya kuweza kumchafulia jina. Ile ilikuwa ni njama ya kuweza kumchafulia jina, na hivyo basi jaji yule anafaa kufunguliwa mashtaka na akamatwe. Nitakueleza kwenda mbele. According to Theuri, Gachagua should instead present any graft allegation to the Judiciary Service Commission and not lament in the public. If you have any evidence of corruption against a particular judge, you just present it to the Judicial Service Commission. You do not need to go and make public pronouncements, but let us wait and see what happens, Theuri said. Nasikia mtazamaji wangu? Hey, mambo yameweza kuchemka. At this point, you are looking at a situation where you have extremely aggressively assertive executive, a bit of lame parliament and institution of the judiciary that is trying to find its feet to assert its authority in extremely difficult circumstances. Unajua mtazamaji wangu, nikiweza kukuwekea maneno haya kwa njia ambayo ni ya kueleweka kabisa ya Kiswahili, Bwana Eric Theuri anamwambia kwamba kama uko na ushahidi ambao unaonyesha kwamba jaji fulani ama Jaji Esther Maina ameweza kuhusika kwenye njia ya fisadi, leta ushahidi kule mahakamani tuweze kuona. Na nielewe mtazamaji wangu, hakuna haja ya kwenda mbele ya watu alafu naanza kuchafulia watu wengine jina eti kwamba jaji fulani aliweza kuhongwa ili aweze kunimaliza. Unajua wanasema kwamba maneno ambayo yanazungumziwa bila ushahidi hayo ni maneno mabaya. So Riggy G anazungumza vibaya bila ya kuweza kutable evidence. Kipindi ambapo alikuwa amepelekwa mahakamani aweze kuelezea penye aliweza jinsi ambavyo aliweza kupata zile hela, alishindwa kujieleza. Sasa hivi ameweza kuingia kwenye cheo kikuu, anataka kulipisha kisasi. Kama viongozi hapa nchini wangekuwa wanalipisha kisasi, mtazamaji wangu, hatujui mahala ambapo Wakenya sasa hivi wangekuwa. Na nielewa, hatujui mahala ambapo Wakenya sasa hivi wangekuwa kama kila mtu angekuwa kama Gachagua mwenye anataka kulipisha kisasi. Na furthermore, huyu jaji ni kutoka Mlima Kenya, mahala ambapo anatoka. And that's why ukiweza kuangalia vizuri, ground imeanza kukataa Bwana Riggy G. Ground imeweza kukataa Bwana Riggy G. I think kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini pamoja na online, uliweza kuona mnamo siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili viongozi kutoka Mlima Kenya, wabunge, just imagine wabunge kutoka chama cha UDA wanasema kwamba William Ruto should drop Rigathi Gachagua come 2027 as his deputy president and instead pick Ndindi Nyoro. Just imagine hao ni wabunge kutoka Mlima Kenya wanazungumza haya. Kitu ambacho kimeweza kufanya wabunge hawa kumkataa Riggy G kutoka Mlima Kenya. Riggy G hatetei maslahi ya wana Mlima Kenya kama vile biashara ziweze kunoga, barabara ziweze kuundwa, na badala yake kazi yake ni kupiga viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya vita, kupiga Maina Njenga vita. Kazi yake ni kukosanisha viongozi wa Mlima Kenya. Kazi yake ni kutawanya kura za Mlima Kenya. Ukiweza kuangalia sasa hivi anapiga vita Esther Maina kutoka upande wa Mlima Kenya. Eti kipindi kile aliweza kuamua kwamba akaunti zake zifungwe. Kwa hivyo kumaanisha sasa hivi hapa nchini mahakama haina uhuru wa kuweza kutoa uamuzi wake haina uhuru. And that's why ukiweza kuangalia vizuri wabunge zaidi ya 15 kutoka upande wa Mlima Kenya, they endorsed Ndindi Nyoro as their preferred presidential candidate and instead rejected Rigathi Gachagua. So Bwana Rigathi Gachagua asipoenda angalie nyendo zake vizuri, siasa zake huenda zikaishia 2027 ama 2032 kulingana na jinsi ambavyo anapayuka maneno. Sasa kama hii, si I think yale maneno yaliisha kitambo. Si aliingia mamlakani akarudishiwa pesa zake. Eti sasa anataka kulipisha kisasi, aweze kumkamata yule jaji, aweze kumfungulia yule jaji mashtaka. Just imagine on Thursday sasa eti deputy president atakuwa anaendeshwa kuelekea mahakamani Supreme Court kuwasilisha kesi, kwa sababu hapo penye aliweza kutuambia kwamba on Thursday this coming week I will personally present a petition before CJ Koome against Chief Justice, against Justice Esther Maina for the removal from the judiciary for misconduct and corruption. Yani hatakuwa anapea wakili, hapana. Atakuwa anatumia pesa za Mkenya ambazo Wakenya wameweza kutoa ushuru kuendeshwa kwa gari, maafisa wa polisi wanamchunga kuendeshwa kwa gari, kuenda kushtaki jaji ambaye anatoa uamuzi wake kutoka mahakamani. Sasa ameshika makaratasi anaenda kwa hand over kwa ile mahakama ambayo wanasema eti kwamba imeoza, kwa ile mahakama ambayo wanasema eti kwamba ni corrupt. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi? Una lipi la kusema baada ya LSK pamoja na tume ya majaji hapa nchini kuweza kumshambulia Riggy G na kumwambia kwamba hakuna haja ya kupiga kelele kama Unao ushahidi, tafadhali present it. Present it mahakamani, alafu tuweze kuona ushahidi wako ambao uko nao. Sio, hakuna haja ya kuweza kupiga kelele hapa na pale. Unapiga kelele alafu unaanza kusema eti oh, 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 nini. Mawakili hapa nchini, majaji hapa nchini wameweza kumshambulia Riggy G. Hata rafiki ya Bwana Ruto, mtu ambaye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi, akaweza kumwambia hivi, Deputy President Rigathi Gachagua, it's plainly wrong on this. Justice Maina is a principled judge who has a clean record for the magistracy to the High Court. I have strongly disagreed with her on the few occasions. I appeared before her and I told her in court that I found her too pro-government, but she isn't a judge one can accuse of corruption or incompetency. The sentiments by Deputy Rigathi Gachagua must, however, be appreciated in light of CJ Koome's woeful inability to provide a roadmap to address corruption and incompetency in the judiciary. Koome must realize that burying her head in the sand won't do it. Hapa hivi Ahmed Nasir anamuaccuse mtu ambaye anaitwa Riggy G kwa kuweza kumwambia kwamba hapo umeweza kufanya vibaya. Huyu Esther Maina si mtu ambaye unaweza ukasema eti kwamba yeye ni corrupt, ameweza kuhongwa, ameweza kufanya hivi na hivi. Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi yake jinsi ambavyo inahitajika. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya haya yote? Sema nasi. Je, ungeweza kumadvise nini Riggy G baada ya majaji kuweza kumshambulia, baada ya Law Society of Kenya LSK inayoongozwa na Eric Theuri kuweza kumshambulia na kumwambia kwamba this is too personal, wewe unataka kulipisha kisasi? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake subscription yako moja, subscription zako mbili, share yako moja kuelekea kwa group mbili tatu, utakuwa umetuinua kama kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Tupatane kwa kanda ijayo.